Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamul mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine, tunarudi katika tafsiri ya Surati al-Falaq. Leo tunarudi katika aya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min sharri naffathati fil uqad. Ikhtalafa al-ulama fi qawlihi ta'ala an-naffathat. Wanazuoni wa tafsiri wametofautiana makusudio ya neno hili an-naffathat. Halil muradu bihinna an-niswa, je, makusudio an-naffathat kama lugha ilivyo ni wanawake, as-sahirat ambao ni wachawi, yani Mwenyezi Mungu amekusudia an-niswa as-sahirat. Na ikiwa ni kwa maana hiyo, basi ulama wanasema ikiwa Allah amekusudia ni wanawake wachawi, ni kumaanisha anna sihra min ar-rijali sihruhum dha'if, anna saharata min ar-rijal, kwamba wachawi wa wanaume sihruhum dhaif, uchawi wao ni dhaifu. Ama annafathat nisbatan linnufusi alkhabitha, yawezekana maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia roho zilizochafu. Wa hadha alqawl huwa alarjah, na ulama wameona kwamba hii ndio kauli na nguvu zaidi. Lianna an-nafsa alkhabithata yahmiluha ar-rijalu wa tahmiluha al-mar'a, yahmiluha ar-rajul wa tahmiluha al-mar'a. Nafsu al-khabitha iko na kila mmoja, mwanamume ana nafsu al-khabitha na mwanamke vile vile. Kwa hivyo an-nafathat kwa maana nyingine almuradu biha an-nufusu al-khabitha, sawaan hamalaha ar-rajul au hamalatha al-mar'a. Na kwa maana hii basi itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani wa min sharri nafathat, akikusudia nafsi chafu. Fasahiratu nafsuhu khabitha, mchawi yoyote nafsi yake ni chafu. Wazada khubthuha indama ashraka billah, na huzidi kuwa chafu zaidi pale alipoamua kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu sahirin huwa khabithu nafs khadimun li iblis, na mchawi yoyote huwa ana roho chafu na anamtumikia Iblis mambo yake na kazi zake. Abidun lahu min dunillah, bali anamwabudu Iblisi badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama zada kufru sahir billahi jalla jalaluhu wa shirkuhu billah wa ma'siyatuhu lillah, bas kila mchawi au kila mwanadamu akizidi ukafiri, kumkufuru Allah, akizidi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumaasi Mwenyezi Mungu, huwa huzidi, zada taathiru sihri, hata uchawi wake huzidi nguvu zaidi, huwa unapasha zaidi kuliko wa mwingine. Kila mwanadamu akiwa mwingi wa maasi na mwingi wa shirki na mwingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndio uchawi wake unazidi makali zaidi. Lianna as-sihra aqdun baina ash-shaytan wal-insan, na sababu ni kwamba uchawi ni mafungamano, ni ahadi, ni kiapo wanacholishana mwanadamu na sheitan. Fa idha zada al-insanu fi al-ma'siyah, Mwanadamu akizidi kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, zada shaitanu fi tanfidhi awamiri, shaitani naye ndio huwa anazidi kutekeleza amri zake, kumfanyia mambo yake. Na ni kwa njia gani? Irsalu shayatin likhidmati, yani Iblis huwa anamtumia mashetani sasa wa kumfanyia kazi na wanakuwa wahudumu wake, na anapowatuma wanakwenda haraka kufanya mambo yake. Na ndio sababu asbaha as-sihru min tilawati shayatin, ndio ikawa uchawi ni kisomo cha mashetani, ni kama Qur'ani ya mashetani. Na dalili, qala Allahu ta'ala fi surati al-Baqara, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Suleiman, wachawi wanafuata ma tatlu shayatin, wanayoyasoma mashetani. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, na Nabii Suleiman hakumkufuru Allah isipokuwa mashetani ndio walikufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wao ndio wanawafundisha watu uchawi, na asili yake uliokuwa Babil na uliteremka Malakain Habila bibabil Harut wa Marut. Sasa ardhi ya Babil na kutokana na hawa Harut na Marut ndio ilikuwa kazi hiyo ikiendelea. Kwa hivyo sheitan anamlisha kiapo mwanadamu waelewane kwamba amsikize yale yake anayoyataka, aishi vile anavyotaka yeye, na yeye atamfanyia kazi kubwa sana, atampa watu wa kwenda mbio, anawatuma wanakwenda hapa, wanafanya hivi na hivi. Na Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa aya tuliisoma anasema wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni ubaya ulioje wao kuziuza nafsi zao. Sharau bimaana ba'u, wa sharauhu bithamani bakhsin darahima ma'duda, ba'u anfusahum lishaitan, wameziuza nafsi zao kumuuzia shaitan, muqabila khadamat, na kulingana na zile huduma anazozipata, vile amepewa mashetani wa kumtumikia, wa kumsikiza mambo yake. Kwa hivyo na yeye malipo yake ni kwamba aiuze nafsi yake kwa sheitan, amkubalie analolitaka lolote lile, lakini ajue kwamba anayefanya hivyo maawahu nar wa bisa almasir, ataishi duniani, shughuli zake zitaenda vizuri, atafanikiwa anavyo, yani mambo yake yatakwenda vizuri, lakini ajue akhira anasubiriwa kuingia motoni, na ndio itakuwa makazi yake katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indi llahi khairun law kanu ya'lamun, lau hawa wanadamu wachawi wanaokubali kiapo baina yao na sheitan na kumsikiza sheitani anavyo sharti anazowapa na anavyotaka, wangelijua kwamba iman billah na taqwa ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu, thawabu zake ni kubwa, wangelikuwa wanajua. Na kwa sababu hiyo la ya'lamun, yoyote ambaye amekubali kuwa mchawi, kufanya shughuli za uchawi, huyu ni jahil, asahiru jahil, kwa sababu Allah anasema lau kanu ya'lamun, ghafilun kafirun. Na mchawi yoyote ameghafilika, hajijui nafsi yake, hajui yeye ni mtumwa wa nani, badala awe abdun lillah anakuwa abdun lishaitan, tena kafirun liannahu baa nafsahu lishaitan, amekuwa kafiri kwa sababu ameiuza nafsi yake kwa shaitan. Walidhalika asahiru aswau min alhasid, na ndio maana hiyo utakuta kwamba mchawi ni mbaya zaidi kuliko hasidi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza hizi shari zilivyo, lile aliloanza na shari ile alitaja mwanzo Mwenyezi Mungu ni aamu, hiyo ni shari mbaya zaidi, ni hatari zaidi kuliko ile shari ya pili iliyofuata ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo hapa amemtanguliza Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza kutaja shari ya sihir, shari ya uchawi. Kwa hivyo wachawi, mtu mchawi ni mbaya zaidi kuliko hasid. Wa aswa min al-ain, na pia ni mbaya zaidi kuliko mwenye kijicho. Falhasidu wal-ainu qarina iblis. Hasid na ain hawa wote ni marafiki wa Iblis. Mwenye hasadi na mwenye kijicho, mwenye jicho baya, hawa wote ni marafiki wa shaitani, wa Iblis la'natullahi alayhi. Na asahiru yaabudu iblisa wa yasjudu lahu, mchawi ni lazima akubali kumwabudu Iblis na akubali kumtii amri yake na ibada yake na kumsujudia Iblis, ndiyo uchawi wake upate nguvu. Na katika yale ambayo Iblis huyataka kwa mchawi afanye, kwanza ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha kufanya mengi machafu na yani kuwa kando na dini. Wa rubbama bala ala almushaf, wakati mwingine Iblisi humlazimisha kwamba ukiwa wataka mambo yako yawe au kojolee msahafu, amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na asishughulike na Qur'an, au pengine achukue msahafu wa ramahu fil qadhurat, aende autupe katika jaa, mahali pachafu, au faala dhanban liyurdhiya bihi Iblis, au wakati mwingine hufanya dhambi kubwa sana kupindukia kabisa, lengo ni kwamba amridhishe Iblis. Wala bisa ma faal, na ujue kwamba huyu anafanya vibaya sana, yani anatoka kwenye mila, anakuwa kafir. Na ndio Sayyidina Umar bin Khattab kana ya'muru biqatli sahara liannahum kafara. Sayyidina Umar bin Khattab katika khilafa yake alikuwa ametoa amri kuuawa wachawi. Kwa nini? Liannahum kafara, kwa sababu hawa ni makafiri. Ikiwa hali itakuwa hivi, hawezi kufanikiwa mchawi, hawezi kuwa mambo yake mchawi yoyote yule, ila ni sharti amsikize Iblis, na Iblis atampa watu wa kumfanyia kazi zake, na Iblis analolitaka lazima atimize. Kama hivyo amkufuru Mwenyezi Mungu, idharau Qur'ani, ima kuikojolea au kuikanyaga, au msaafu utupe katika jaa, katika uchafu, mahali pachafu, au afanye madhana. Na sahiri yoyote, hakuna jambo ambalo kwake ni zito na analichukia kama suala la ibada na mambo ya dini. Annafathat, hapa neno annafathat ni sigha mubalagha min an-nafthi, kutokana na neno nafth, nafatha yanfuth. Kwa hivyo kwa ule wingi kwamba ndio maisha yao na kazi zao, wanakuwa nafathat. Na ni kwa njia gani? Ni kwamba yati ash-shaytanu al-akbar ila sahir, shaitani yule mkubwa anakuja kwa mchawi fi amaliyati al-mufawadat. Lengo linalomleta kwa mchawi ni kuelewana, mazungumzo ambayo watakubaliana kazi wafanye vipi, ala tanfidhi sihr, kwamba hii kazi itakwenda vipi na mambo yetu tutayakamilisha namna gani. Kwa hivyo anakaa na yule mchawi, wanazungumza, wanashauriana, na katika mambo ambayo atamwambia, anamweleza ile kazi miko yake na njia zake, ili uwe ni mchawi uliye hodari kabisa, mchawi ambaye utabobea na utavama katika ile fani ya uchawi. Kitu muhimu anamwambia antatruka din, watekana mambo ya dini wachane nayo kabisa, tupa kando dini, na mimi nitakupa khadam, nitakupa wafanyikazi, nitakupa yani watu wa kukufanyia mambo yako. Na hawa ni kina, anamwambia shaitanu yakunu indak, mashaitani wengine wadogo hawa watakuwa na wewe, watakuwa kwako katika kazi zako na mambo yako. Sasa anaambiwa hivyo achague lipi ambalo katika dini ataachana nalo. Yani umuhimu awe ni kufri tu anafanya na maasi. Sasa katika yale atachagua, pengine aweza sema ana ad'u sala, Atruku sala fala usalli abadan, nitaamua mimi sitasali, nitaachana na sala kabisa. Kwa hivyo ni maana hana mambo ya udhu wala mambo ya kusali kwake, ataachana hivyo. Ama pengine atamwambia kwamba ana atruku almushafa fala aqra'u, nitaachana na Qur'ani, mimi siwezi soma Qur'ani kabisa, sishughuliki na mambo ya Qur'an. Ama pengine ile sala iwe hata isali jamaa, tarkul jamaa, na ni moja katika madhambi kabiratun min alkabair, kuacha sala ya jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau ningepata ruhusa ningemchagua mtu awasalishe Waislamu, kisha mimi niwapitie wale ambao wako mtaani hawakuja sala ya jamaa, fa uharriqa alaihim buyutahum, niziunguze nyumba zao, nizitie moto. Kwa hivyo anakubali hata sali jamaa, na ndio wachawi wengi mara nyingi hawaonekani misikitini wala hawashughuliki na sala ya jamaa, huenda ikawa hawasali kabisa kama tunavyoeleza. Yeye pengine kama atasali asali peke yake mahali kando kabisa nyumbani kwake, hasali jamaa. Sasa anapokubali sharti hizi kuzitekeleza, basi na yeye uchawi wake utakuwa sawa. Shetani anampa wadogo zake na wahudumu wa kumtumikia. Sasa idha taraka amran min amri Allah subhanahu wa ta'ala a'tahu shaytanan yakunu indahu, akikubali kwamba ataacha moja katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala aliyochagua mwenyewe, hapo ndio sasa anampa mtu wake, anampa shetani ambaye atakuwa naye na atakuwa anamsikiza na anataka nini, haraka sana anafanyiwa lile jambo lake, ima kulingana na yale aliyoyakubali uzito wake. Amekubali kuacha jambo fulani katika dini, mfano aache kuswali na awe hasomi Qur'ani, na lingine likiongezeka, huenda kawa akapewa hata mashetani wawili au watatu au wanne, na ndio anabaki hivyo. Na leo fani hii ya uchawi imekuwa ni biashara kubwa katika ulimwengu wa leo, alamina almuasir. Utaona hata pa kuna qanawat alfadaiya, utaona channel mbalimbali ambazo ziko kwenye ulimwengu ambao tuko nao leo katika mujtamaat, jamii, katika mafunga, katika jamii wakati mwingine hutokea kukawa na kongamano, hukutana wale wachawi wote, wao wanajuana na huwa wana kongamano zao na kuelimishana na kupeana fikra zaidi na kutaka kujua kazi zao zinaenda namna gani na waeleze mafanikio ambayo hatua walizopiga. Kwa hivyo kuna duat yad'una lahu, kuna watu maalum wamejitokea kuwafunza wengine na kuwalingania wengine ili mtandao wao uzidi kupanuka na wawe wengi, wawe wakubwa. Na wengine huwa ni wachawi, lakini kwa kujificha wanajipa majina kwamba wao wanafanya ruqya, yani annahu raqi, yeye hana uchawi anaofanya, bali anamwagua yule mgonjwa na nini. Lakini ukweli ni si hivyo. Katika shughuli zake yunafidhu awamira shaitan, anatekeleza amri nyingi anazopewa na shaitan na Iblis. Na moja ni kazi ya kuvivia katika mafundo, katika shughuli ambazo za wachawi wanazozifanya katika kuroga kwao na ule uchawi wanavyouandaa. Yanfuthu fil uqda, huvivia katika fundo baada ya kuzungumza na kusema yale anayoyataka, lakini huku hujificha kwamba yeye anamwagua yule mtu kwa njia ya kupitia, wakati mwingine akidai ni Qur'an, Qur'an yenyewe inasoma sivyo, ndivyo sivyo. Na wakishakubaliana mikataba yao, shayatinul ins wa shayatinul jinn al-abalisa, hawa shayatin wa kibinadamu na maibilisi hawa wamekubaliana, wakawa na muungano wa pamoja. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, sasa hupeana yuhi ba'dhum ila ba'd, wanaelimishana na kupeana yani nguvu na maneno ya kudanganyana kwamba ile kazi wanaoifanya ni kazi ya maana, kazi muhimu sana, Kazi bora itamletea mtu utajiri, itamletea mafanikio kadha wa kadha, kupeana morali katika ile kazi. Sasa makubaliano haya yakishamalizika, sasa huyu sahir tatajamau shayatinu la haulahu, wale mashetani huwa wanamzunguka, wanakusanyika kwake na wanasikiza amri nini kunahitajika nini na nini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia, qul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, tuwape habari kina nani huteremkiwa na mashetani, kama vile manabii huteremkiwa na Jibril alayhi salam, nazala bihi ruhu al-amin ala qalbik litakuna min almundhirin. Na wao huteremkiwa. Allah anauliza nani mnajua wanateremkiwa na mashetani kuja kuwapa wahi na kuwapa mwongozo wa kazi zao. Tanazzalu ala kulli afakin athim, huteremka mashetani hawa ala kulli afak, yani ala afak ay kadhab, ni mubalagha wa urongo ambao mtu amepitisha kile kiwango, amepitiliza katika urongo wake. Kwa hivyo sahiri siku zote ni mrongo, yote anaokuambia huwa anakupanga urongo, hana ukweli hata mmoja, na kazi yake haifanyiki bila urongo. Athim, alafu ni mtu mwenye madhambi, amefunikwa na madhambi yeye mzima. Alasi kullama zada kadhibuhu wa ithmuhu wa ma'siyatuhu, yule sahir, yule mchawi, kila madhambi yakiwa mengi na urongo wake ukiwa mwingi na maasi yake imekuwa mengi, zada tanazzulu shayatinu alayhi, na mashetani wanampitia kila mara, wanateremka kwa kila mara. Wa wuquf ma'ahu, na huwa saa zote wanakuwa na yeye ili kumfanyia kazi zake na ili kazi yake iende vizuri. Lidhalik asharu sahara akfaru alkafara. Kwa maana hiyo ni kwamba mchawi ambaye ni mkali sana, mchawi ambaye hodari na ni hatari, ni yule aliye na ukafiri mwingi zaidi. Asharu sahara akfaru alkafara. Na kullama zada kufruhu zada sihru, kama tunavyoeleza, ukafiri ukikita zaidi, basi na uchawi wake unakuwa hatari kwelikweli, unaathiri ajabu. Wa asharu khalqillah almushrikin, na wachawi walio wabaya zaidi katika wanadamu ni makafiri, almushrikin, wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu shirki billah ni wale wanaomshirikisha Allah, kisha wanaowafuata hawa alyahud ni Mayahudi, kwa uchawi wanakuwa wabaya zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud amanu alyahud walladhina ashraku. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahi latajidanna, amesisitiza Mwenyezi Mungu ameweka nguvu na taakidat, lamu almuwata lilqasam na nun tawkid. Wallahi utawapata katika ulimwengu huu ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, walio na uadui mbaya kwa waja wangu walioamini, alyahud walmushrik walladhina ashraku, ni Mayahudi kisha na wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo ambalo analichukia mchawi yoyote yule kama kumtajia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo huyachukia ni Allah Subhanahu, kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mchawi yoyote idha anapozungumza, anapofanya shughuli zake na mambo yake, ni nadra, yani ni huwezi msikia yadhkurullah wala yunadi bihi, hamtaji Mwenyezi Mungu wala hamuiti Mwenyezi Mungu kwa jina lake lolote lile. Utakapokuja kukaa na yeye mahali kazini kwake na shughuli zake, wa dhakarta Allah, na umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghadhiba alaik, ujue atakukasirikia vibaya. Washmaazza, na husinywa kwelikweli na wewe kumtaja Mwenyezi Mungu pale ama kusoma Qur'ani maeneo yale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ole wao ambao nyoyo zao zimesusua na hawataki kumtaja Allah, wanachukia kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine katika uchawi wao huja na mbinu Yuhimuka annahum yaqrauna alquran, ukapata fikra ukadanganyika kwamba hawa wanasoma Quran, na pengine sawa wanasoma Quran, lakini kwa kuwa ni uchawi anaoendelea nao, aweza kusoma ile Qurani akawa na janaba, yani afanye mambo ya upuzi tu, afanye mambo maasi na uchafu ili awe kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shetani ndio mambo anapenda. Ama aigeuze, yaqra'u alquran bitahrif, kuisoma ile Qurani kinyume nyume. Aweza kuisoma surat al-Fatiha kuanzia mwisho arudi nyuma hivi. Yuqallib wa yubaddil wa yughayyir. Kazi ya mchawi mara nyingi ni kubadilisha, kugeuza, yani mambo ambayo hayamo katika mpangilio. Wa hadha ilhadun fi ayati llah, na hivi anavyofanya ni ilhad katika aya za Mwenyezi Mungu, kuzichezea aya za Allah, kuzipuza na kuzidharau. Na Allah anasema nini? Wadhari alladhina yulhiduna fi asma'ihi fi ayatihi, wache wale wanaofanyia upuzi aya zake, majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kuwatia mbaroni na kuwaadhibu na kuwatesa. Kwa hivyo ikiwa mfano mathalan mchawi amefanya mambo yake, amefanya vioja vyake, na yale aliyofanya kweli yamepita, ya yule mtu ameshikika na ule uchawi, ma huwa alkhalasu minhu, je, njia ya kuokoka yule mtu ni vipi? Ni njia gani tutamtoa kwenye yale matatizo na zile shida ambazo zimekuja na ule uchawi uliofanywa na mchawi? Na uchawi lazima ujue zile njia ambazo kwanza huwa wanapitia. Hufanyika uchawi kwa njia nyingi, na anaweza rogwa mtu kwa njia mbalimbali. Uchawi wawezekana upo asihru, sihru maakul au sihru mashrub, ima huwekwa kwenye chakula vitu fulani akawekewa yule mtu, ama katika kinywaji, au mashmum, au wakati mwingine uchawi unaweza fanyika kwa njia ya kunusa harufu mashmum, kama al-abkhura, zile unawekewa ubani kwenye chetezo na nini, ukawekewa ukafukizwa madawa yale, vitu ambavyo wewe utavuta ile harufu yake. Ama uchawi unaweza kuja kwa njia sihru muallaq. Uchawi mwingine huwa inaangikwa kitu mahali, ndio unaona yani kumroga yule mtu inakwenda inafungwa kitu mahali fulani inaninginia. Au uchawi unaweza pitia njia ya kuzika kitu, madfun, sihrun madfun, akachimba akazika kitu pale. Au maktuba, au wakati mwingine inakuwa ni maandishi, naandikwa vitu na kisha kile kilichoandikwa pengine kinafungwa juu ya kiumbe ambaye yuko hai. Mfano mathalan fi janahi ta'irin au nahwihi, mfano kitu ambacho kimeandikwa alafu inafungwa kwenye bawa, ubawa wa ima wa njiwa ama ndege ambaye anaruka. Fa idha taharraka fil hawa taharraka almashhur, na kadri anavyoruka kwenye juu ya hewa, juu ya anga anavyokwenda, ndivyo anavyoteseka yule aliyerogwa, aliyefanyiwa uchawi. Ziko mbinu kama hizi ambazo hutumika ule uchawi unaopitia njia nyingi. Au wakati mwingine huzikwa ule uchawi fil ardh, huzikwa katika mchanga, chimbwa shimo nawekwa. Au wakati mwingine fi janazatin fi jawfi bait, yani hutiwa katika janaza, huwekewa mtu yule aliyekufa, huwekwa mfano kwenye sanda ama nini, mtu aliyekufa. Au fi jawfi bait, au pengine ndani ya nyumba, kwa hiyo kwa ule uchawi hupitia njia kama hizo. Au fi bahrin, au wakati mwingine hutupa baharini, kama ni kitu kinatupa baharini, au kama ni kama hivi tulivyosema kuandika manini, baadaye kunjwa kunjwa katupa kwenye bahari. Au marshush, au njia nyingine hupitia kufanya uchawi wao ni kwa njia ya ku marshush, yani rashul ma, kunyunyiza maji, Pembe za nyumba ama mahali fulani na nini, namna rashashul ma hutumika pia njia ya kufanya kutengeneza ule uchawi wao. Wa ghairu dhalik min anwa'i sihri, na njia nyingi za uchawi ambao hutumika. Lakini ulama wanasema akhtaruhu ma kana uqadan, uchawi ambao ni hatari zaidi ni ule ambao unakuwa umepigwa mafundo. Huu ndio hatari zaidi, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala hapa amehusisha kutaja hasa wa min sharri naffathati fil uqad. Tukome hapa. Uqad hufungwa namna gani na hufanyika nini, mbinu ambazo hutumia. Tutakaporudi katika kipindi kingine tutaeleza njia hizi ambazo hufanyika an-nafth fil uqad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان رمضان